Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba sisi wanadamu wale wote walio na akili za sawasawa wanaelewa na kufundishika zaidi kwa njia ya mifano, na kwa hivyo yeye ndani ya Qur'ani ametupigia mifano mbalimbali ili tuweze kuelewa yale anayoyataka tuyafanye na yale yasiyoyataka tuyakimbie. Katika Suratul Kahf aya ya 54 Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin. Anasema hakika si vinginevyo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ameweka wazi, amefafanua kwa ajili ya watu ndani ya Qur'ani kila aina ya mifano ili watu wapate kuwaidhika na wapate kufahamu. Katika Suratul Ankabut aya ya 43 Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa tilkal amthalu nadribuha linnasi, na hiyo ni mifano tunaipiga kwa watu, wama yaqiluha illa alalimun, na hakuna wanaoielewa na kuifahamu vizuri mifano hiyo isipokuwa wale wenye elimu, isipokuwa wale wenye maarifa ya sawasawa. Katika Suratul Hajj aya ya 73 Mwenyezi Mungu anatuambia kwa kututaka tusikilize kwa makini juu ya mfano anaoupiga. Baada ya bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi watu, umepigwa mfano, usikilizeni mfano huo. Kisha akasema innal ladhina tad'una min dunillah, vile mnavyoviomba na kuviabudu ambavyo si Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hao hawatoweza kuumba hata nzi, hata wakikusanyika yale masanamu yote yakikusanyika yanayoabudiwa hayawezi kuumba nzi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na nzi akiwanyang'anya chochote masanamu yale, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi wenyewe wakamnyang'anya nzi kile alichowanyang'anya. Dha'ufa at-talibu wal matlubu, wote wawili ni wadhaifu na ni wanyonge kabisa. Katika Suratu Ibrahim aya ya 25 na 26 Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa kutuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba. Anatuambia hivi, hukuona, huoni kwamba Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa neno zuri sawa sawa na mti mzuri. Asluha thabitun, shina lake mti ule liko madhubuti kweli kweli, wa far'uha fi sama, na matawi yake yako juu. Wanazuoni wakatuambia neno zuri lililokusudiwa hapa ni la ilaha illa Allah. Mti mzuri uliokusudiwa hapa ni muumini. Mwenyezi Mungu anasema tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, mti ule Unatoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake. Kisha anasema wayadribu Allahu al-amthala linnasi, na Mwenyezi Mungu anapiga mifano kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika. Aya 26 akasema wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno baya, neno la kumkanusha Mwenyezi Mungu, neno la maasi, kashajaratin khabitha, ni kama mfano wa mti mbaya. Ijtuthat min fawqi al-ardi, mizizi yake imetupwa juu ya ardhi. Malaha min qarar, hauna msingi imara madhubuti mti huo. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwa njia ya mifano na anatupigia mifano ili tuweze kuwaidhika, kuelimika vizuri, kuelewa anayoyataka tuyafate na kuelewa asiyoyataka tuyakimbie. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata muongozo na mwenendo aliotuwekea Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kutufundisha kwa mifano, na yeye vile vile amefundisha kwa mifano. Moja ya mfano aliyofundisha ni yale maneno aliyoyasema kutuambia sisi, almu'minu mir'atul mu'mini, muumini ni kioo cha muumini mwenziwe. Idha raa fihi aiban, akiona kuna dosari yoyote, aslahahu, anatengeneza, anarekebisha. Wanazuoni wakatuambia mfano huu tukiuelewa vizuri kabisa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kuhusu mifano, wama yaqiluha illa alalimun, utafanya maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Wakasema umepigwa mfano wa kioo kwa maana hasa ya kazi ya kioo, kwamba kioo humpa nasaha mwenye kioo bila ya kupiga kelele, bila ya sauti, kwa nafsi ya mwenye kioo kusimama mbele ya kioo. Kwa sababu moja ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea, huwezi kuona sura yako wewe mwenyewe, unahitaji mtu mwingine au unahitaji kioo ndo uweze kuona sura yako. Dosari zilizomo kwenye sura yako utaziona kupitia kioo. Kwa hivyo kioo kinakupa nasaha bila ya kelele, bila ya sauti. Ndiyo muumini anavyotakiwa awe kwa muumini mwenziwe. Akiona mapungufu yoyote arekebishe bila ya kelele, bila ya sauti, atafute namna nzuri ya kurekebisha. Kioo turika mafika biduni ziyadatin au nuksanin, kinakuonyesha hali ulionayo Uhalisia wake bila kuongeza wala kupunguza. Na ndivyo muumini anavyotakiwa awe kwa mwenziwe. Asimpe sifa asizokuwa nazo na anajua hana, atakuwa hakufata mfano wa kioo, na asipunguze kwenye yale ambayo anatakiwa ni sahihi, amwambie aliyo nayo. Kioo kinakuonyesha dosari zilizopo kwako wazi wazi, kisha kinanyamaza, hakipigi kelele. Kioo hakimwambia anayekuja baada ya wewe kwamba wewe uliotoka ulikuwaje. Ndivyo muumini anavyotakiwa awe kwa muumini mwenziwe. Kioo kitaonyesha sura yako pale wewe utakapokuwa pale kwenye kioo, ukiondoka hakionyeshi tena. Ndivyo muumini anavyotakiwa awe kwa muumini mwenziwe. Pale anapokuwa naye kama kioo, amuonyeshe zile dosari zilizomo kwenye uso wake, lakini akiondoka iwe kile kioo hakibakishi tena dosari zile kwa ajili ya mwingine anayekuja. Imam Malik anaelezea juu ya mji wa Madina, anasema adraktu bihadhihi albalda, mimi nimekuta kwenye mji huu aqwaman, kuna watu laisa lahum uyubun, hawakuwa na dosari yoyote, hawakuwa na aibu zozote. Faabu nasa, wakaanza tabia ya kutaja aibu za watu wengine. Fasarat lahum uyubun, tahamaki na wao wakawa na aibu. Wa adraktu bihadhihi albaldati aqwaman, na mimi nimekuta kwenye mji huu kuna watu wana aibu, wanayo mapungufu. Fasakatu an uyubi nasi, wakakaa kimya, hawataji mapungufu ya wengine. Maana yake wamekuwa kama kioo vile alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo, fanusiyat uyubuhum, na madosari yao na mapungufu yao yakasahaulika. Almu'minu, muumini, mir'atul almu'mini, ni kioo cha muumini mwenziwe. Tufate, tuige, tujifunze na mfano huu anaopiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwe kama kioo kwa namna ilivyokusudiwa. Maisha yetu yatakuwa mazuri sana na tutaishi kwa namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.